Nikiwa napokuja kujitambulisha kuwasalimia nisije mikono mitupu. Kwa walau nimekuja na chochote kutuwezesha tuweze kupata iftar, ili walau jioni tutapoenda kufuturu tuseme kwamba kuna mgeni alitufikia siku ya leo na ametuwezesha hivi, na tuweze maana Allah anasema unapotoa Mungu naye pia anakuwezesha kuongezea pale kidogo. Sio kwamba nimetoa ninacho kingi zaidi, ila nimeweza kujinyima ili na nyinyi ndugu zangu ambao mpo kwenye mwezi huu mtukufu muweze kupata kile kidogo, na nyinyi mkiniombea zile thawabu mnazopata nyinyi na mimi pia niweze kuzipata. Na baada ya maelezo haya mafupi, basi tutaweza kukabidhi ambacho tumekuja nacho, ili baadaye viongozi watafanya utaratibu ili tuweze kugawana, ili sote tuweze kupata kidogo kidogo. Na wakati mwingine nitakuja kuomba pia, inaweza kuwa mwaka huu au mwakani. Ningependa leo tumefanya hivi kwa sababu ya muda, lakini wakati mwingine nitapenda zaidi tuweze kula pamoja. Muda wa kufuturu ule baada ya sala ile ya jioni, basi tukae pamoja tuweze kula pamoja, tualike na ndugu zetu ambao pia si Waislamu, tuweze kujumuika nao pamoja. Basi kwa kusema maneno haya, mimi naombeni tena tuzidi kushirikiana, tuzidi kuwa wamoja. Muda wa siasa ulishapita, sasa hivi ni muda wa kufanya kazi. Tuombeane, tushirikiane na tuendelee kuwa pamoja. Kwa kusema maneno haya, inshallah nasema asanteni kwa kunialika kwa msikiti huu. Ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nimejiona nina bahati sana. Nawashukuruni sana. Asalamu alaikum. Asante sana.